Kwanza nichukue fursa hii kuwapongeza vijana wote waliochaguliwa kujiunga na programs mbalimbali katika Chuo Kikuu cha Dodoma kwa mwaka wa masomo 24/25. Haikuwa kazi rahisi, tulikuwa na applicants wengi, competition ilikuwa kubwa sana, lakini kipekee kabisa ufaulu wao umewawezesha kuweza kuja katika chuo kikuu bora kabisa. Sasa hatua ya kwanza imekamilika ambayo ilikuwa ni udahili na kuweza kupenya katika ushindani mkubwa sana. Tunakuja katika hatua ya pili ya kuja kuripoti katika Chuo Kikuu cha Dodoma. Tunatarajia Chuo Kikuu cha Dodoma kitafungua tarehe 26 mwezi wa 10 mwaka huu 2024 kwa ajili ya kuanza mwaka mpya wa masomo wa 24/25. Kwa hiyo wanafunzi wote wa mwaka wa kwanza tunawakaribisha sana mnapokuja kujiunga katika Chuo Kikuu cha Dodoma. Sasa mnapokuja kujiunga katika Chuo Kikuu cha Dodoma, tukio kubwa linalofuata ni usajili wa masomo. Sasa usajili wa masomo kama mlivyoweza kuona katika barua za admission tumewambia kwamba utafanyika online. Kwa hiyo unaweza ukaanza kufanya usajili ukiwa kuanzia nyumbani, unatumia details ambazo tumekuandikia katika barua yako kuweza kuingia katika mfumo wetu wa SR2 kama ambavyo maelekezo yanaonekana katika barua ya udahili ama ile admission letter tuliyokupa. Sasa katika kukamilisha usajili kuna vipengele kadhaa ikiwepo vipengele vya malipo ambayo mwanafunzi anapaswa kuyalipa anapojiunga na chuo ili aweze kukamilisha usajili. Malipo haya yamegawanyika katika makundi makubwa mawili. Kwanza ni direct cost na pili ni ada. Sasa direct cost hapa tunaongelea pesa kwa ajili ya accommodation, tunaongelea vitu kama kitambulisho, tunaongelea pesa ya bima ya afya, tunaongelea michango kwa ajili ya chama cha wanafunzi UDOSO, ambapo mengine mengi yapo within the university ndani ya chuo, lakini ambacho kidogo kipo nje ya chuo na ni lazima kilipiwe ni bima ya afya. Sasa bima ya afya kulikuwa na mabadiliko ambayo yalifanyika mwaka jana. Mwaka jana mwanafunzi yoyote ambaye ana miaka kuanzia 18 na kuendelea alipaswa awe na NIN, ile National Identification Number, ili aweze kupata control number aweze kulipia malipo ya bima. Lakini sasa mwaka huu National Health Insurance Fund wamebadili tena miongozo katika utoaji wa kadi za bima ya afya ambapo wameongeza umri wa kuweza kujisajili bima ukiwa na ile NIN number. This time ni kuanzia mwanafunzi ambaye atakuwa na miaka 21 na kuendelea ndiye ambaye atapaswa awe na National Identification Number. Kwa hiyo wanafunzi wote ambao mnakuja chuo ukiwa na miaka 21 na kuendelea, hakikisha una NIN number ili iweze kukusaidia kupata usajili. Lakini kama upo chini ya miaka 21, basi utafanya usajili kawaida, utaomba control number, watakupa control number na kuweza kujisajili kawaida. Lakini kingine ambacho pia chuo tunakifanya, chuo kinazidi kuendelea kufanya consideration mbalimbali katika mifumo yake ili kuweza kuhakikisha wanafunzi wote wanafanya usajili kwa wakati. Moja kati ya mabadiliko makubwa ambayo chuo kimeyafanya ni namna ya ulipaji wa ada. Kwa mwaka wa kwanza mwanafunzi akifika ni lazima ulipe direct cost yote, lakini pia ni lazima angalau asilimia 25 ya ada yote iweze kulipwa mapema ili uweze kupata usajili, na ada hiyo inayobaki utaimalizia kabla ya kuanza kwa mitihani yako. Kwa hiyo bado chuo kimezidi kufanya consideration kubwa sana kuhakikisha kwamba wanafunzi wote wanafanya usajili kwa wakati. Lakini taasisi mbalimbali za kifedha zimekuwa zikifanya intervention. Kuna taasisi ya kifedha ambayo pia imezindua programu yake ya kutoa mikopo kwa wanafunzi ili pia waweze kufanya usajili kwa wakati. Kwa hiyo pia hiyo ni fursa ambayo wanafunzi wanaweza wakaitumia kuhakikisha kwamba wanafika chuoni mapema iwezekanavyo. Sheria hii mpya ya usajili hii itawahusu zaidi mwaka wa kwanza. Wale wanaoendelea mwaka wa pili, wa tatu, wa nne na wa tano, wale wataendelea na sheria ile ya zamani. Wao wataendelea, akifika atapaswa alipe direct cost yote kama ilivyo, na ulipaji ule wa either, na usajili ule wa either partial ama full. Partial maana yake atalipa ada nusu ya semester, ama full maana yake atalipa ada ya mwaka mzima. Kwa hiyo kwa continuing utaratibu bado ni ule ule ambao umekuwa ukifanyika miaka yote. Unapokuja chuoni ni vizuri kuhakikisha kwamba una vyeti vyako original certificates ya form 4 na form 6, na kwa wale ambao wamedahiliwa kama equivalent ni vizuri wakaja na vyeti vyao vya stashahada kutoka katika vyuo walivyotoka ili kuweza kuruhusu kufanya uhakiki pale ambapo itahitajika. Swala la kubadili kozi pia linawezekana unapofika chuo kikuu. Chuo kikuu ni regulations na sisi tunaongozwa na taratibu. Sasa kubadili kozi tunasema tuna aina mbili au tatu za transfer. Kwanza tuna kitu tunaita credit transfer. Credit transfer maana yake huyu ni mwanafunzi anayetoka chuo kimoja kwenda chuo kingine katika hawa tunasema ongoing, labda ametoka mwaka wa pili alikotoka, anataka ahamie chuo kikuu cha Dodoma. Sasa huyu kuna miongozo ambayo inatu guide, kuna documents ambazo anatakiwa aweze kuzileta, lakini dirisha lao awali lilishafungwa kwa sababu tunapokea credit transfer angalau mwezi mmoja kabla chuo hakijafungua ili kuruhusu kuchakata hizo document na kutomchelewesha mwanafunzi kuripoti wakati wa kuripoti chuo. Sasa kwa hawa first years wao wana aina mbili tena za transfer. Wana kitu tunaita intra university transfer na inter university transfer. Sasa intra manake ni uhamisho wa ndani ya chuo kutoka program moja kwenda program nyingine. Dirisha lake huwa tunalifungua wiki ya kwanza chuo kikifungua, tutafungua dirisha la hizo transfer, intra and inter university transfer. Sasa kwa intra university transfer manake mwanafunzi ni lazima kwanza ahakikishe amefanya usajili, awe mwanafunzi wetu ili aweze kuomba kuhamia program nyingine. Lakini kuna masharti ambayo ni lazima yaweze kutimizwa. Kwanza lazima awe na ufaulu sawa na wale sawa au zaidi na wale wanafunzi ambao wapo katika program wanayokwenda. Lakini katika hili pia tuliweke vizuri, wanafunzi ambao wamedahiliwa wakiwa na equivalent qualifications, tunasema kwamba hawa hatuwaruhusu kufanya intra university transfer kwa sababu wao tumewachukua under strict conditions kwenye program ile aliyokuwepo awali. Kwa hiyo kwa equivalent wanafunzi ambao wameingia kwa equivalent qualifications hawa hawataruhusiwa kufanya hiyo intra university transfer, isipokuwa wale ambao ni direct walioingia kwa sifa kutoka moja kwa moja kutoka form 6. Kwa hiyo atapaswa atailipia hiyo transfer and then michakato mingine itafanyika. Gharama ya transfer ni shilingi 50,000, lakini nitaka kuongelea upande wa pili sasa, inter university transfer. Pia tunaruhusu mwanafunzi kutoka chuo kimoja kuja kwenda chuo kingine. Wiki ile hilo dirisha tunapolifungua, tunafungua kama nilivyosema for both inter and intra. Kwa hiyo mwanafunzi ambaye amechaguliwa kusoma chuo kingine anaweza aka-apply kuja kujiunga na programs tulizonazo hapa. Lakini kikubwa kama nilivyosema ni kwamba awe na sifa sawa na wale wanafunzi ambao wapo kwenye program hizo. Kwa hiyo wakiomba, tutarudi tena kwenye mchakato, tutawachakata kulingana na sifa zao na pia nafasi tulizonazo katika hizo program. Wenye ufaulu mkubwa basi watachukuliwa kujiunga na Chuo Kikuu cha Dodoma. Na ada ya hizo transfer ni shilingi 50,000. Utalipia shilingi 50,000 tu ambayo ni non refundable. Kwenye swala la mikopo, tunaamini wanafunzi wetu wengi wanafadhiliwa na bodi ya mikopo, ingawa bado pia tuna sponsors tofauti tofauti ambao wanafadhili wanafunzi wetu pamoja na wazazi. Lakini kwa upande mkubwa, upande wa bodi ya mikopo, mwanafunzi ili aweze kupata mkopo wake, sharti kubwa la bodi ya mikopo ni lazima awe amesajiliwa kwenye taasisi husika. Kwa hiyo kama ni mwanafunzi wetu wa Chuo Kikuu cha Dodoma, ni lazima kwanza asajiliwe Chuo Kikuu cha Dodoma. Akishasajiliwa ndio pesa yake itakuja. Sasa kwa mwanafunzi ambaye amechaguliwa Chuo Kikuu cha Dodoma, mkopo wake ulikuwa allocated chuo kingine, mwanafunzi huyu tutamuomba ajisajili kwanza Chuo Kikuu cha Dodoma, halafu sisi tutafuatilia transfer ya mkopo wake ili uweze kutoka kwenye sehemu aliyokuwa mkopo wake umekuwa allocated ili uweze kufika Chuo Kikuu cha Dodoma. Kwa hiyo cha kwanza lazima ufanye usajili ili masuala yako ya mkopo yaweze kuwa affected. Tuna dawati ambalo linahusika na mikopo ambalo ukifika basi moja kwa moja dawati letu watafuatilia namna ya kufanya transfer ya huo mkopo wako kuja Chuo Kikuu cha Dodoma.
Wengi mnafahamu kwamba Chuo Kikuu cha Dodoma ni kikubwa na upande wa accommodation facilities tunazo, lakini bado kunakuwa na wanafunzi ambao huwa wana prefer kukaa nje, pamoja na kwamba accommodation inawezekana kwa sasa lisiwe ni tatizo kubwa, lakini bado kuna wanafunzi ambao kutokana na sababu mbalimbali ana prefer kukaa nje. Sasa mwanafunzi wa aina hii akifika Chuo Kikuu cha Dodoma ataomba, ataandika barua kwenye ofisi ya mshauri wa wanafunzi ili aweze kupewa kibali cha kuruhusiwa kukaa nje. Akisharuhusiwa, akipewa kibali cha kuruhusiwa kukaa nje, basi atakuwa exempted kwenye vitu vingine kwenye mifumo yetu ya usajili, ili mambo yake ya usajili yaweze kukaa sawa. Kwa hiyo cha kwanza lakini lazima aweze kuomba na kuruhusiwa kukaa nje. Kwa kiwango kikubwa usajili wetu tumefanya online. Kwa Chuo Kikuu cha Dodoma tumeacha pointi mbili tu ambazo tunasema tunahitaji physical contact. Barua ya admission ya mwanafunzi tunayompa ina control numbers. Zile control numbers anaweza akazilipia huko huko kuepusha usumbufu wa kupanga foleni muda mrefu. Kwa hiyo ana uwezo wa kulipia hizo control numbers huko huko. Akija chuo, pointi ya kwanza ambayo tutamhitaji ni katika vituo vyetu vya afya ili aweze kufanya check up. Na zoezi la check up huwa ni la msingi sana kwa ajili ya mambo mbalimbali anapokuwa chuoni. Kwa hiyo check up anaifanya kwetu na ofisa aliyethibitishwa na Chuo Kikuu cha Dodoma. Hiyo ataifanya kwetu. Lakini akitoka hapo, pointi nyingine itakuwa ni kwenda kuchukua ufunguo wake wa bwenini kabla hajaenda idarani ambako process nyingine pia zitafanyika. Kwa hiyo kwa kiwango kikubwa tumeweza kuweka usajili wetu online. Mwanafunzi akija ni hiyo hospitali tu akachukua ufunguo wake ili aweze kwenda kuanza masomo yake effectively.